Yes, it is Africa Concert. Yes, yeah, ni tamasha ambalo liliandaliwa na Waafrika, liliandaliwa na MTV Base. Yes, ikiwa tu ni performance ambazo zinafanyika live kabisa kwa mastaa mbalimbali ambao wanatakiwa perform wakiwa majumbani mwao. Yes, so ni concert ambayo upo nyumbani alafu design kama mziki mzuri unaendelea kama kawaida ama nini. Yes, hiyo ndio kitu ambacho ilitrend sana. Ni concert ambayo ilifanyika tu hapo siku ya jana. Ni concert ambayo imeibua maswali mengi sana, lakini zaidi pia imeonyesha ufundi. Kuna baadhi ya wasanii ambao wamekuwa successful sana, wameongelewa sana, lakini pia wameonyesha ujuzi wao, lakini pia zaidi wameonyesha kwamba ni wabunifu sana kwenye masuala mazima ya muziki. Yes, hapa tukimzungumzia Diamond Platnumz bwana, yeye alifanya poa sana, alionyesha ujuzi wa hali ya juu, alafu design kama watu walimuelewa sana sana sana. Mmoja kati ya wasanii ambao walipata nafasi ya kuperform, kama ambavyo tunafahamu, hii concert haikuhusisha wasanii wote, ila tu ni baadhi ya wasanii ambao wanatoka kwenye hili bara la Afrika, yani kila nchi ilitoa wawakilishi wake. Ndiyo, tukiangalia kuna baadhi ya wawakilishi wa nchi mbalimbali walihusika humo ndani, kina Burna Boy, Davido, Yemi Alade, Nandy pamoja na Diamond Platnumz, wote walikuwa humo ndani, walikuwa mtukati design kama walikuwa wanatupa mziki mzuri kwenye hii siku ya Afrika ambayo iliandaliwa na MTV. So kwa upande wa Diamond, kama ambavyo nimekwambia, alitrend sana sana, alimake headlines sana, alifanya ameongelewa sana, lakini zaidi watu walienda mbali zaidi mpaka Nigeria, wakamwomba uraia, wakamwambia basi bwana, kama ni aje wewe njoo tu Nigeria uwe raia wetu, kwa sababu leo ambavyo unafanya kitu ambacho unakifanya kwa Tanzania, it's very big step, unafanya Tanzania inajulikana. Basi design kama hilo shavu tukilipata Nigeria, tutafurahi sana. So hizo ni baadhi tu ya vitu ambavyo vilitokea baada ya concert hiyo ambayo ilifanyika live kabisa kwa kila msanii ambaye alikuwa nominated kuperform kwenye hiyo concert akiwa nyumbani kwake. Huo ni upande wa Diamond Platnumz ambao wamemake headline sana na design kama katika kila network, katika kila social network, katika kila media ni moja kitu ambacho kinaongelewa sana sana. Naweza kusema hii concert imefanya Diamond aongeze kupata umaarufu, umaarufu uongezeke, lakini pia watu wamfahamu sana duniani. Design pia pamoja na ubunifu ambao amefanya mule ndani pia umefanya aonekane kwamba ni msanii mzuri sana, amekidhi viwango vyote vya kimataifa. Sasa upande wa pili tunageuza shilingi, upande wa pili wa shilingi hapa tunamkuta mwanadada Nandy. Mwanadada Nandy pia alipata nafasi ya kuiwakilisha Tanzania kwenye hiyo concert yetu ambayo ilikuwa inahusisha Afrika kiujumla. So kwa upande wa Nandy kwake haikuwa kubwa sana kama ambavyo ilikuwa kwa Diamond Platnumz. Design kama ilikuwa nzuri lakini haikuwa nzuri, I mean haikuwa na ujazo ule ambao watu tulikuwa tumeutegemea. Ubunifu wa mule ndani naweza nikasema ulikuwa ni wa kawaida sana, ukitegemea na ukubwa wa show, ukitegemea na ukubwa wa concert, ni kitu ambacho kinafanyika Afrika nzima. So watu tulitegemea kwamba Nandy mule ndani ataua ile mbaya mbaya, lakini design kama ilikuwa kawaida sana sana. So watu ambao wanaongea sasa, design kama concert hii pia imeonyesha jinsi gani ambavyo Watanzania ama wasanii wa kike ambavyo hatupendani kabisa. Yeye hawapendani jamani, mpaka anasema hatupendani. Mimi sio msanii. Au wasanii wa kike hawapendani hata kidogo. Kwa sababu gani? Na design kama wakati Nandy anafanya hiyo kitu, na design kama ambavyo watu hawakuwa na mwitikio sana kwa Nandy, ambavyo watu hawakumpush sana Nandy kama ambavyo walimpush Diamond, kama ambavyo walishangazwa na ubunifu wa Diamond, kwa Nandy ilikuwa ni kawaida sana. So wasanii wa kike hapa namzungumzia Maua Sama pamoja na Ruby, wao waliendelea na mambo yao mengine kabisa, yaani hawakuwa aware kwamba kuna kitu ambacho kinafanyika, kuna kitu ambacho kinafanyika, kuna kitu ambacho Nandy anakifanya, na ikitegemea kwamba yeye ndo msanii wa kike pekee ambaye anawakilisha Tanzania. Hawakuonyesha roho zao za kutosha, hawakuonyesha kumsupport Nandy kwa sababu kama ambavyo tunafahamu Diamond bwana, of course amefanya kitu kikubwa, lakini support ambayo ameipata, unajua support ambayo ameipata imekuwa ni kubwa sana. Kwa hiyo kitu kimekuwa ni kikubwa, kimeongezewa ukubwa, yani punch imekuwa ni kubwa sana. Lakini kwa upande wa Nandy design kama alikuwa home alone, yani hakuwa na support yoyote. Huku nyuma hakukuwa na support yoyote kutoka kwa wasanii wenzake ama kutoka kwenye magrupu mbalimbali. Ndio maana naweza nikasema show ya Nandy ilikuwa ni ndogo ama ilikuwa ni kubwa, ila watu wameifanya iwe ndogo kutokana na kukosa support. So upande wa Ruby, yeye Yeye aliendelea na maisha mengine, alikuwa anaposti vitu vingine, lakini zaidi upande wa Maua Sama ndio hivyo ambapo watu wamekuwa wakiongea sana sana, kwa sababu Maua Sama design kama ameonyesha kuchukizwa na nafasi ambayo ameipata Nandy, lakini zaidi ameonyesha kwamba kumcheka ama kumdhihaki Nandy kwa kile ambacho kimetokea. Yes, hicho ndio kitu ambacho kimeongelewa kwa sasa na ndio kitu ambacho watu wanaongea sasa. Jamani, upepo umegeuka, watu ni wanamsema Maua Sama, watu wanaongea maneno ya kashfa kuhusiana na Maua Sama. Kuna baadhi ya mtu, yes, kuna page moja bwana wakasema Maua Sama, wewe kitu ambacho umefanyia Nandy, Mungu ndiye ambaye atakulipa. Lakini zaidi watu bwana wakafufua makaburi, watu wakatafuta mafaili, wanasema Maua Sama, jamani, wewe dada unajifanya ni celebrity lakini unanuka kikwapa cha hatari. Watu wakasema jamani, jamani, kama kuna fahamu mtu ambaye anauza deodorant nzuri tu amsaidie kumpa Maua Sama, kwa sababu design kama anajikuta celebrity alafu hana celebrity wowote, anashindwa kumsupport mwenzie, anashindwa kuonyesha shout zake kwa mwenzie, ili mradi tu mambo yaende mazuri, mambo yaende vizuri, ili tu watu wamjue Nandy, kwa sababu kama ambavyo Diamond, watu wamemjua Diamond wanaijua Tanzania, na kama ambavyo watu watamjua Nandy pia wataijua Tanzania. Yes, lakini pia kuna baadhi ya page hapa iliongea waziwazi, na huyu alitoa lake la moyoni pale ambapo alipoona posti ya Maua Sama ambayo aliweka kule juu aliweka hashtag kama Africa, kama ambavyo tunafahamu Nandy bwana anajulikana kama ni Nandy Africa, ni Princess of Africa, tunafahamu hiyo. Yes, so yeye akasema hivi, nani mwingine yupo macho kama mimi, tupeane connection za Insta Live, make sure follow me on TikTok Maua Sama. Yes, so hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo ilifanya watu waongee sana. Watu wakasema ina maana tupo live kwa ajili ya kumuona anguko la Nandy, the way ambavyo amefanya, the way ambavyo ameperform, the way ambavyo watu hawajafurahishwa na hiyo kitu. So design kama Maua Sama anamcheka, lakini hii page imeongea ikasema hivi, aliambia hivi Maua Sama, nyie mnaosema Maua, so anasema kwamba nyie ambao mnasema Maua Sama hakumaanisha official Nandy, hiyo Afrika huko juu inamaanisha nini? Anasema kwamba huyu dada kanitoka kwa kweli, huwa anasema kwamba kweli hana haya kumcheka mwanamke mwenzie. Huu ndio uchawi wa wazi wazi, na siku zote ukifanikiwa jua vita utapigwa kila kona, watu wapo attention kuangalia anguko lako. Nasema anguko lako ni lini, wapo radhi hata kuchezea pesa zao kwenda kwa waganga ili mradi uanguke. Very sorry kwa Maua. Anasema hivi, simtetei Nandy, labda sijui kawatendea nini wenzie, ila ni vyema usionyeshe chuki za waziwazi. Kuipeleka kabisa kiubinadamu mwenzio kuteleza, unacheka kwenye public, how comes are you perfect, hukosei chochote? Je, ukichekwa wewe utafurahi kweli? Huyu bwana anaendelea anasema hayupo, anasema kwamba hayupo mtu perfect, watu hujifunza kutokana na makosa aliyopitia. Wewe unamcheka mwenzio, wewe uko perfect? Kila mtu hukosea, hakuna anayejua vyote. So mmoja fan ambao wamekasirika sana na kitendo cha Maua Sama kumcheka Nandy, kumdhihaki Nandy, kuonyesha kwamba design kama hajamuelewa Nandy kile ambacho amekifanya ama ni aje. Yes. So hizo ni moja tu ya stories ambazo sasa hivi zinaendelea kutrend kwa sasa. Yes, kuhusiana na Nandy, lakini pia kuhusiana na Maua Sama. So watu walikuwa wameongea sana sana, lakini kwa upande wa Nandy yeye hajaonyesha kuongea, hajaonyesha kusema kitu chochote, hajaonyesha kutokufurahishwa na support ambayo ameshindwa kuipata, ama pia hajasema kitu chochote kuhusiana na performance ambayo ameifanya. Yes bwana. So hicho ndio kitu ambacho kwa sasa kina trend. Mimi nikasema itakuwa sio kesi kama nikakusogezea na wewe mwanafamilia wangu wa Smart Media ukapata kufahamu uko mtaa wa pili, the way ambavyo Nandy watu wamemfanyia. Jamani, watu wanalalamika sana, watu wanasema Nandy kitu alichomfanyia sio fair kabisa kabisa. Lakini zaidi ili la Maua Sama ndio limetake over kuliko hata ile performance ya Nandy. So watu baada ya kuongelea performance ya Nandy, maybe watu kusema kutoa negative comments kuhusiana na performance ya Nandy ama kutoa positive comment, watu wanazungumzia kuhusiana na hili swala ambalo amelifanya Maua Sama. Watu wameongea sana, wengine wanamdhihaki Maua Sama, wengine wanasema jamani, watu wanachuki na Nandy. Back then watu walikuwa wanasema kwamba Nandy hana kipaji chochote, Nandy anabebwa na marehemu Ruge na ndio maana akawa hapo alipofika. So this time marehemu Ruge kama ambavyo tunafahamu ameshatangulia mbele yake, lakini still bado Nandy anaendelea kufanya poa, bado Nandy anaendelea kuwepo kwenye ramani ya muziki mzuri, bado anaendelea Peperusha vizuri sana bendera ya Tanzania, bendera ya mziki mzuri. So ni moja ya proof tu ambazo watu wanasema kwamba Nandy ni mtu ambaye ana kipaji. So what happened kwenye hiyo concert watu hawaelewi, ama labda hakujipanga vizuri ama ni nini. Kama ambavyo tuliona upande wa Diamond Platnumz, kujipanga kulianza muda mrefu sana. Kama ambavyo tuliona sometimes alikuwa anatoa clip ambazo anacheza na band, anapiga muziki, alifanya mazoezi na issue kama hizo. Ilikuwa tu ni maandalizi ya hiyo concert ambayo ilikwenda kuwa kubwa sana kwa upande wa Diamond Platnumz. So upande wa Nandy design kama maandalizi labda kwa namna moja ama kwa namna nyingine hayakuwa mazuri sana kwa upande wake, ama labda alishtukizwa ama ni aje, mimi sielewi, I don't know what's happened, lakini hicho ndio kitu ambacho sasa hivi kime take over, kimezungumziwa sana kwenye media mbalimbali. Watu wanamsema Maua Sama, lakini pia wengine wanampa pole Nandy kwa hichi ambacho kimemkuta. Design kama ni pigo mara mbili, kwa sababu ni concert kubwa lakini hajafanya kwa ukubwa huo, lakini pia huku nyuma design kama ameonyeshwa wabaya wake, ameonyeshwa watu ambao wanamwangalia kwa jicho ambalo sio. Hizo ni story tu ambazo zinatrend kwa sasa, ni story ambazo zinazungumziwa sana kwenye social media mbalimbali. Ciao.
Channel inayokusogezea habari mbalimbali, na ningependa nikukumbushe, gusa maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe hapo chini, itatokea kengele, gusa kengele hiyo, na hapa utakuwa umejihakikishia kuwa wa kwanza kupata habari mpya. Asante.